Waqala alayhi salatu wassalam, na amesema Mtume alayhi salatu wassalam, sallu fi buyutikum, swalini katika nyumba zenu, mswali katika nyumba zenu. Ndio maana tunapojenga vyumba vyetu au nyumba zetu ziwe na wasaa wa mahala pa kuswalia, kwa sababu sisi ni Waislamu tunaswali katika nyumba. Sasa mtu anajenga ka nyumba kana kona, hata huwezi kujua kibla kiko wapi, imekaa upande upande, hachungi, au hakuna mahala pa kuswali. Utashangaa wajenzi wa leo, na ni nyumba ya mtu Muislamu salafi. Sisi Waislamu tuna mijengo yetu, kwa sababu hizo nyumba zetu ni nyumba za ibada, nyumba za ilmu. Sasa unakuta ramani ya nyumba nzuri, vistoo, vikona, store, kona na vitu vingine vya kijinga jinga tu. Si sehemu ya kuweka magari ya watoto, sehemu ya viatu, kuna sehemu ya makoti, alafu nyumba haina sehemu ya kuswalia, hakuna mahali pa kuswali. Watu wako wa nyumbani wakitaka kuswali jamaa, hakuna makani muad lisalah ambapo patakuwa saa zote ni nadhifu, pako tahara, wanaswali watu wake wa nyumbani, yeye mwenyewe, wageni wakitaka kuja nyumbani. Mtu hata hajaandaa sehemu ya udhu nyumbani, yani choo pale kuna sehemu ya udhu. Wewe si Muislamu unatembelewa na watu, sehemu ya kutawadhia she. Sasa unaanza kuleta kweli bwana, hujajipanga, lakini nyumba ina vitu vingi, imekosa jambo hilo. Mwenyewe unatawadha kwenye makopo, mara umetawadha uwani, mara siku nyingine chini ya mti, yani lakini vitu vingine umevipanga tu. Sehemu ya makabati ulishafikiria kwenye ramani iko makabati, na una kanzu nne tu, kifungua kabati tupu, umechukua nafasi tu, wakati ilikuwa inatosha kutia kwenye tenga nguo zako. Wewe mzee unasemaje hizi ramani zetu hazichungi ule Uislamu wetu? Ukipata watu wanne watano tu hawana sehemu ya kuswali, wanasubiriana, na ramani yako ni nzuri na una kipato. Allahu musta'an. Haya bwana.